Elezee tu leo ulivyoshuhudia kuwaona watani zenu wa jadi walivyocheza katika uwanja huu na wameondoka. Asiingie mtu mwingine, subiria kwanza. Na umeona wameshinda mabao 4-0. Inaashiria kitu gani katika hatua hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa upande wao na kikosi ulivyokiona?
Kwa majina yangu naitwa William Simba. Kitu ambacho nimekiona naweza nikasema quality, game plan na execution. Yanga leo kwenye mechi ya leo wameingia na vitu vyote vitatu ambavyo vinahitajika kwenye mpira. Hawa Vitalo walikosa quality kwa sababu unaona kabisa kipindi cha kwanza kidogo waliweza kuwaheshimu Yanga, wakaweza kuwaziba zaidi. Kipindi cha pili wakakosa heshima ya football, Yanga wakawa wanaweza kuwafikia kwa urahisi. Nadhani kwa Yanga uti wa mgongo ni Khalid Aucho pale. Aliweza kumwacha Khalid Aucho awe huru kwenda kutengeneza nafasi ambazo zilikuwa zinaweza kufikiwa goli lao kwa urahisi. Wameshinda magoli 4, nadhani ni hatua nzuri sana kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa bendera ya Tanzania inapepea. Kwa wawakilishi wa leo Yanga tunawapigia makofi kwa sababu wameweza kuwin. Pia kesho Azam na wawakilishi wengine kwenye visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo kwenye hatua ya awali wameweza kuwin. Nadhani mimi kuna vitu vichache tu ambavyo wanaweza wakaboresha. Mpira una win-win situation na win-lose. Kwa sababu wamewin ni kitu kizuri, lakini mpira kiwanjani hawajavutia. Wamecheza na aina ya mpinzani ambaye naweza nikasema ni mdogo. Ilikuwa ina wakati mgumu sana Yanga mechi ya leo. Wameweza kutumia nguvu kubwa sana kwenda kuwafikia kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vichache wanaweza wakaboresha, walau mwakani tuweze kupata wawakilishi wanne tena.
Kwa hiyo hawawezi kutoboa.
Hawezi kutoboa kwa performance hii ambavyo wamecheza na Vitalo. Kwanza ni bomu ambalo wamepiga Mochwali alafu wanajisifu wameua. Lakini kuna vitu ambavyo wanatakiwa waboreshe kwa sababu aina ambayo wamecheza naye mpinzani dhaifu naweza nikasema, lakini mpira una matokeo ya kuwin kwa sababu wamefunga goli 4 tunawapigia makofi, lakini kwa performance hii hawawezi wakaenda kucheza na Mamelodi au timu nyingine ambayo kidogo ipo kwenye daraja la juu. Hawa Vitalo ni pengine hatua ya awali wanatoka au hatua ya pili, hawajawahi kufika hata hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mpinzani dhaifu sana. Asante.